Karibuni ndugu zangu katika Kristo, tutafakari pamoja neno la Mungu leo tarehe ya 12 mwezi wa 4 2022. Tafakari yetu ni juu ya toba inayotuingiza kwenye maisha ya mwanga. Lakini kwanza tusikilize neno la Mungu. Somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 13 aya ya 21 hadi aya ya 33 na aya ya 36 hadi aya ya 38. Pale palikuwa na mitume wake mezani. Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, Amini, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwepo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono, akamwambia, Uliza, ni nani amtajaye? Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Akawatolea tonge, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simeoni Iskariote. Na baada ya hilo tonge shetani alimuingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo. Kwa maana wengine walidhania kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua tunavyohitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Basi huyo akiisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nayo kulikuwa ni usiku. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu akasema, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta. Na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, niendapo huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akamjibu, Je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini, amini nakwambia, jimbi hatawika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Neno la Bwana. Injili ya leo inazungumzia utabiri wa Yesu juu ya kusalitiwa na Yuda na kukanwa na Petro. Yesu anafadhaika rohoni mwake. Hii ni baada ya kutambua ni Yuda ndiye atakayemsaliti kwa wasimu wake. Kama Zaburi isemavyo, msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisogo chake. Rejea Zaburi ya 41 aya ya 9. Yesu anainuliwa kisogo na Yuda Iskarioti. Inasikitisha sana. Baada ya Yuda kupokea tonge, shetani anamuingia na anashupaza shingo yake. Yuda hataki kubadili mwelekeo wake. Yuda anajitenga na jumuiya na haoni mwanga wa Yesu, mwanga ambao unaangaza kuliondoa giza linalomkabili. Anamsaliti Yesu. Baada ya usaliti wake, Yuda anapoteza matumaini yote ya kusamehewa. Yawezekana mimi na wewe tumefika hatua hii. Hatuoni wema wa Mungu Wa kutusamehe dhambi tukitubu. Tusifike hapo. Tumwendee Yesu, anatusubiri. Twende kwake, naye atatupokea kwa upendo, atatusafisha na kutuunganisha na jumuiya na kanisa lake lote kwa sakramenti ya upatanisho. Yesu ni mwema, ndiyo maana anawaita wanafunzi wake enyi watoto wadogo, kuonesha upendo wake na kujali kwake. Hivyo tunapata kuelewa zaidi kuwa Kristo ni mwema milele. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9 aya ya 6. Yesu ametuonesha upendo wake hata kutoa uhai wake kwa ajili yetu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Pia katika Injili tulioisoma hivi punde, tunamuona Petro anamwambia Yesu, mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako, kwa maana nyingine nitakuokoa. Kirejea Injili ya Yohana sura ya 13 aya ya 37b. Lakini Yesu anamhakikishia Petro kuwa atamkana mara tatu kabla ya mapambazuko. Vionjo vya mwili vinamzuia Petro kuona mapenzi ya Mungu ya kutukomboa kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko. Kuna wakati mwingine nasi tunaona kuwa Mungu ametuacha katika mateso, magonjwa, dhiki na hali ngumu ya kimaisha. Tunatumia vionjo vyetu vya mwili kupambana na matatizo haya, hivyo kutupeleka gizani na kumsaliti na wakati mwingine kumkana Yesu. Usaliti wetu tupeleka katika kukata tamaa, yaani kukosa imani, matumaini na mapendo, kwa kuwa maumivu ya ndani na majuto hayo hutuweka gizani. Tusiuone upendo wa Kristo. Bali ndugu zangu, tusibaki katika hali hiyo mbaya, tumrudie Kristo ambaye ni mwanga na kamwe tusibaki gizani. Rejea Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 12. Ndugu zangu katika Kristo, mwisho tumwombe Mungu atuwezeshe kuelewa yote yatokanayo na mateso ya mwanawe Yesu Kristo, ambayo kwayo tunakombolewa na kutakaswa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Emmanuel Germanus Ngali wa Jimbo Katoliki la Kigoma, mwaka wa pili wa masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.